Wagala wagala mpoki buya kamina mwandagasia.
Naam, Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Naam.
Huku tuliko sisi ni amani amani kama mbinguni,
Mhm.
lakini huko Mashariki ya Kati, huko waliko wakina Benjamin Netanyahu, wakina Hamas huko, amani hiyo haipo Mwakilembe.
Mm.
Kwanza kabisa watu wengi wanashindwa, wanajaribu maana hoja kubwa ni kwamba je, Palestina ya sasa nani yuko vitani Mwakilembe?
Mm. Mm.
Nani yuko vitani? Kwa sababu aliyeko vitani sasa hivi sio Palestina, isipokuwa Palestina naye ni muhanga.
Mhm. Mm.
Naye ni muhanga vile vile. Muhanga sio wa leo, ni muhanga sio wa jana, ni muhanga wa miaka mingi. Mimi na wewe Mwakilembe na wengine wengi hawa wanaotufuatilia walikuwa bado hawajazaliwa,
Mm. Mm.
bado hawajazaliwa kabisa.
Mhm.
Kinachofanywa na Israeli hakuna nacho anayekipenda.
Yeah.
Hakuna anayependa mauaji, hakuna anayefurahia watu kuuawa au watoto kuuawa, hakuna anayefurahia.
Mm. Mm.
Mwalimu wa neno la Mungu.
Mhm.
Lakini sasa tunajaribu kuzungumza na kutoa uhalisia watu wafahamu
Yeah.
kwamba ambaye yuko vitani sasa hivi anapigwa sio Palestina,
Mhm.
ni jimbo dogo ambalo lilikuwa ni sehemu ya Palestina,
Yeah.
ambao kwa sababu mbalimbali za kisiasa na kiuchumi na mitafaruko, sawa, kajimbo wako kakaamua kujitenga,
Mm. Uh-huh.
kukata ushirikiano. Unajua Mwakilembe, wazungu watumia principle moja divide and rule.
Eh, eh.
Divide and rule. Wale Waarabu wamegawanyika.
Yeah.
Sio Waarabu, by the way, Palestina sio Mwarabu wale.
Uh-huh.
Wapalestina sio Waarabu, tunafahamu asili yao walikotoka. Wale wamegawanyika Mwakilembe.
Eh.
Kwani ugomvi wa Saudi Arabia na Irani ni nini?
Uh-huh.
Kwani ugomvi wa Saudi Arabia sina Yemen huko sina Oman ni nini? Kwani tofauti ya Saudi Arabia na Syria ni nini? Kwani kwa nini wanatofautiana wao kwa wao?
Mm.
Kwa nini OIC haifanyi kazi mpaka sasa? Kwa nini mkataba wa kujilinda wao kwa wao umekufa? Mkataba wao ambao walisaini mwaka 1950 kwamba Waarabu tusaidiane wenyewe kwa wenyewe katika vita. Sio walikubaliana Mwakilembe wale?
Eh, ndio.
Kwa nini wameacha kusaidiana mpaka sasa?
Eh.
Kwa nini hawasaidiani?
Mhm.
Kwa nini Waarabu waina wao ni special kuliko wengine?
Mm. Mm.
Kwa nini makao makuu ya dini ya Kiislamu iko Saudi Arabia?
Mm.
Kwa nini dini ya Qur'ani imeandikwa kwa Kiarabu?
Mhm.
Kwa sababu ndani ya Mashariki ya Kati kuna ambao wanajiona wao ni special kuliko watu wengine.
Yeah.
Sasa ndugu yangu Mwakilembe, unasema kwamba unataka kumlaumu nani?
Mm.
Unamlaumu nani? Kwa sababu ukiangalia kifupi ni kwamba wao kwa wao wamekuwa dhaifu kwa sababu ya tofauti zao, hawaelewani, wamegawanyika. Na principle ambayo Israel ameitumia pale ni divide and rule.
Mm.
And once you are divided you are weak.
Mm.
Once you are united you are strong.
Mhm.
As long as you are divided, divisions brings weaknesses.
Mhm.
Unions brings strength.
Mm.
Sasa nyinyi mkigawanyika mnakuwa dhaifu. Haya, hawa Gaza wamejitenga upande huu.
Mm.
Dunia nzima inaandamana, dunia nzima inaandamana. Hawaandamani kwa sababu ya kumuunga mkono.
Eh.
Wao wanatambua Palestina ni moja.
Mhm.
Wanaoandamana wao wanasema kwamba Palestina ni nini? Ni moja. Chuma, kama umenielewa.
Eh, nimekupata.
Wanaandamana for Palestinians,
Mhm.
kwa uhuru wa Palestina kwa ujumla.
Mm.
Na wale hawaandamani kwa sababu wanaandamana kwa sababu wameunganishwa.
Mm.
Sasa unaona wanaoandamana duniani kote hao ni Wapalestina.
Hapana.
Ni Wapalestina wale, wako wazungu humo ndani, wako watu weusi humo ndani wameandamana, wako Wahindi wanaandamana, wako Wachina wanaandamana, makabila tofauti tofauti wanaandamana kuisapoti, kuipiga, yaani kuiunga mkono Palestina.
Mm.
Lakini wengi wao wamesisimuliwa ama wameamshwa na misingi ya kiimani kwamba wale ni Waislamu wenzao.
Mhm. Mm.
Ni Waislamu wenzao.
Mhm.
Kwa lazima wasapoti, lazima waunge mkono kwa sababu wale ni Waislamu wenzao.
Eh.
Sasa wewe unakuja huku unasema sasa watu wanadai Palestina ile pale ile Gaza, eti Palestina ipo.
Mm.
Lakini Palestina ipo na Israel anashambulia Palestina, anashambulia jimbo la Gaza, Gaza ambayo haina uhusiano wowote kwa sasa na Palestina, Gaza ambayo inajitegemea yenyewe kama yenyewe
Mhm. Mm. Mm.
tangu mwaka 2006 2007. Gaza na Gaza, Hamas na Palestina kabisa kule kwa Mahmoud Abbas hawaelewani hata kidogo, kwa sababu hawakuridhishwa na hawafurahishwi na mwenendo wa serikali ya Palestina dhidi ya kupigania uhuru wao.
Mhm. Mm.
Wanamuona Hamas, wanamuona kama Mahmoud Abbas kama ni kibaraka tu na yeye.
Mhm.
Si kipo chama cha Fatah kule,
Eh.
kipo chama cha Fatah kule.
Ndio.
Mbona wao hawapigani?
Eh.
Mbona Fatah hawapigani? Mbona Mahmoud Abbas hapigani? Anayepigana ni Hamas. Kwa sababu Hamas wanapigania dini na Hamas Gaza wanajitegemea wao kama wao, hawahusi. Ndio maana wanaungwa mkono, wanapewa sapoti na mataifa mengine ya Kiarabu.
Mhm.
Lakini misaada ile misaada ya Marekani, Marekani hapeleki misaada Hamas, apeleka misaada Palestina.
Mm.
Hamas ni jimbo ambalo limejitenga lenyewe, limejitoa kwenye harakati, wameamua kujitenga wenyewe kwamba sisi hatuko tayari kushirikiana nyie serikali yetu, tumeona nyie mko wadhaifu, sisi tumeamua kuwa pembeni.
Mhm.
Na lengo la Hamas, wanapigania dini, lengo kubwa ni kuanzisha taifa ama kuanzisha jimbo ambalo itafuata misingi ya Kiislamu.
Mhm.
Sasa ambaye haelewi ni nani?
Aha.
Ambaye haelewi ni nani?
Mm.
Mwakilembe, ambaye sasa haelewi hapo ni nani nauliza?
Eh. Sijajua, si kuna wadau hawaelewi.
Sasa wewe jiulize, tunasema lengo la Hamas, ndio maana wale Hamas wanashirikiana na Al-Qaeda, wanashirikiana na IS, wanashirikiana na Hezbollah, wanashirikiana na Islamic State, wanashirikiana na Islamic Jihad, wanapewa support na Irani, wanapewa support na Hezbollah, ambao ni makundi yenye misimamo mikali ya kidini.
Mhm. Mm.
Sasa wanapigania ardhi, kuna ardhi pale.
Mm.
Kwa hiyo unafikiri uhuru unaweza kupata uhuru kwa kumwaga damu za watu?
Mhm.
Sababu uwe na nguvu sana.
Ndio.
Hamna, huwezi kupata uhuru kumwaga damu za watu. Ifike hatua you must go on the table.
Eh.
Lazima mkae mezani mzungumze.
Yeah.
Huwezi uhuru ukaupata kwa kuua tu miaka yote. Eti unaamini kwamba nikiwa wa Israeli utanipa uhuru wangu. Hamna uhuru hapo.
Mm.
Na Myahudi anajua anachokifanya kwamba wamejichanganya. Yaani Hamas walijichanganya.
Eh.
Tukisema hivyo, nyie mpoki sasa, nyie sasa mmetusaliti, nyie sasa mnaunga mkono hii. Hatumuungi mkono mtu, walijichanganya.
Ndio.
Kwa sababu wewe Hamas huna nguvu.
Eh.
Bato tu bato, huwezi bato tu bato.
Eh.
Wewe unaweza kuvizia vizia. Lengo kubwa wao ni kuvizia vizia, malengo yao wao wanapigania dini, imani yao ni visasi.
Ndio.
So they will never attain their freedom.
Mhm.
They will never regain their independence. They will never fulfill their dreams. They will never, as long as watumia njia ambazo sio.
Sasa swali ni moja, wangetumia njia gani sasa?
Hatukatai Mwakilembe. Wewe wangetumia njia gani?
Eh.
Unaambia hivi Mwakilembe, unaambia hivi.
Mm.
Wamepewa proposal, wamepewa chaguzi miaka na miaka wanakataa.
Aha.
Pesa huyo huyo jamani, yeye mwaka 1948, sawa,
Mm. Mhm. Aha.
Umoja wa Kimataifa ulimpa asilimia ngapi? Ulimpa asilimia 55, 45 Palestina, na asilimia 55 akapewa Israel.
Eh. Sasa swali hapo hapo.
Wakasema ngoja ngoja ngoja, wakasema kwamba hii sehemu iliyobaki Jerusalem tutashia wote, tutashia wote, wewe mtashia huku kila yaani magharibi na mashariki.
Mhm. Mm.
Mashariki mtakuwa ya Israeli, labda magharibi mtakuwa ya Palestina, Mtashia wote.
Mm. Mhm.
Walikubali,
Na swali sasa hapo hapo.
walikubali,
Ah, kabla sijasema walikubali.
walikubali.
Eh, eh.
Sasa ndio nijibu hawakukubali, ndio na swali lako. Walikubali?
Sasa na mimi sinataka nikuulize swali ili tujue sasa kama walikubali au hawakukubali.
Hawakukubali, walikataa.
Haya, basi tuseme walikataa, si ndio?
Twende twende twende.
Sasa ikiwa wao wanaona kuwa taifa la Israeli, yani wewe uje unianzishie mimi kwenye shamba langu hapo, Uje umuweke mtu hapo, alafu umeshamuweka mtu niambie sasa wewe mtagawana hapa. Wewe utachukua asilimia.
Shamba lako lipi?
Si hapo kwangu hapo, si wao wa Palestina si wanaona pale ni kwao, wanaona kama wameonewa.
Kwako wapi? Wanaona kumbe.
Eh?
Wanaona.
Okay, kabla ya mwaka 1948 kulikuwa na taifa linaitwa Israeli.
Kulikuwa na taifa linaloitwa Palestina.
Twende tu polepole. Kuna taifa lilikuwa linaitwa Israeli.
Kulikuwa na taifa linaloitwa Palestina.
Okay, kuna wenyeji walikuwa wanaitwa wa nini Wayahudi hapo, yani wametambulika kama
Mwakilembe wote walikuwepo kabla ya mwaka 1945.
eh.
Wayahudi walikuwepo, Palestina walikuwepo, walikuwa wanaishi vizuri tu, walikuwepo wote pale.
Okay.
Sawa? Mwaka 1920 walikuwepo.
Mm.
Sawa? Mwaka 900 walikuwepo. Sawa? Kipindi Wayahudi wamekimbia, kipindi cha Ottoman Empire, Wayahudi wengi walikimbilia Ulaya, walibaki pia wachache walikuwepo.
Mm. Mhm.
Umeona? Na sio tu Ibrahim, maana hizi simulizi za Biblia.
Yeah.
Ibrahim alinunua ardhi, ndio?
Mhm.
Unafikiri waliacha kununua ardhi?
Waliendelea.
Waliendelea kununua ardhi mpaka mwaka 1890.
Mm.
Wayahudi waliendelea kununua ardhi ya Palestina mpaka mwaka 1940, mpaka mwaka 1960, mpaka 70, mpaka leo hii wapo Wayahudi wananunua ardhi kwa Palestina, wapo Wapalestina wanawauzia Wayahudi ardhi mpaka sasa hivi.
Mm.
Kuna ardhi ambayo imechukuliwa kimabavu, kuna ardhi ambayo imenunuliwa.
Na ndio Yes, na ndio ilikuwa pointi yangu hiyo, maana nilikuwa nakuchokonoa huko ili ufike hapo kuwa hawa waliwauzia ardhi. Sasa ndio tuendelee kuwa okay, hilo nini hilo pendekezo walilikataa. Ehe.
Kama walilikataa na mwaka 1967
Eh. Ehe.
kuna pendekezo lingine walilikubali.
Lilikuwa linasemaje?
Walilikubali.
Walilikataa na lenyewe.
Hakuna pendekezo ambalo Umoja wa Kimataifa ulitoa wakakubali, kwa sababu moja tu kwamba eti wanawapendelea nani?
Mm. Mm. Mhm.
Wayahudi.
Wayahudi.
Misimamo
Ndio.
ndio imewafikisha pale walipo, ni misimamo.
Eh.
This was a very simple, very simple solving problem.
Eh.
Wangesolve tatizo very simple, isipokuwa ni kwamba wanapoingia mezani, one among of them they think that they are smart than others.
Mm.
Eh? Kwamba wani kwamba mnapokuwa kwenye meza kwamba mmoja anajisi yeye ana akili kuliko wengine. Ni misimamo tu.
Mm.
Misimamo mingi ni dini.
Mm.
Ingekuwa sio dini wangesema hizo. Kwani Afrika Mwakilembe tutakuwa na shida hizo Afrika?
Tulikuwa nazo.
Tutakuwa na shida hizo Afrika?
Mhm.
Ethiopia na Eritrea.
Mhm. Mhm.
Ethiopia na Eritrea sio itatua.
Ndio.
Sawa, Malawi, Tanzania ziwa Nyasa.
Eh.
Si ngoma imeisha.
Eh, kabisa.
Sawa, haya maeneo mengine Kenya na Somalia, si ngoma imeisha.
Mhm. Yeah.
Haya maeneo mengine isipokuwa yakishaingizwa mambo ya kidini, dini, upuzi, udini huu, you will never solve the problem.
Mm. Ndio.
Ukiingiza mambo ya kiimani, you will never solve the problem. Mtapigana mpaka mtapigana vizazi na vizazi na mtamalizana kwa upuuzi wenu.
Mm.
So in a simple meaning, sasa kaa mezani bwana, yenyewe mnasemaje?
Uh-huh.
Kwani Korea Kaskazini ikwaje?
Eh.
Korea Kaskazini mpaka leo wanapigana.
Hapana.
Wanaviziana, si ndio?
Mm.
Unajua ile nchi uligawa lini?
Uh-huh.
Mwaka 1953.
Okay.
Wameshaingia vitani mpaka leo.
Hapana.
Umewekwa mpaka pale.
Eh.
Umewekwa bonge la mpaka. Haya, nyie mna, haijalishi nyie mna eneo kubwa, mpaka ni hapa.
Mhm.
Mpaka ni huu hapa.
Mm.
Sawa? Tega mabomu hapo, mpaka ni huu hapa.
Mm.
Pita kama hivyo na akili pita. Ukipita hali yako.
Uh-huh.
Wanaheshimiana mpaka leo, si ndio?
Eh.
Huyu anajenga madudu ya nyuklia, huyu anaeleweka anafanya vitu gani gani. Sawa?
Mm. Mm.
Lakini wapo na hawezi kuingia tena wale kirahisi.
Yeah. Mhm.
Hawezi kuingia tena kirahisi kwa sababu wana undugu ndani yake.
Mm.
Wanajua sisi hapa ni ndugu.
Mhm.
Tunaongea lugha moja. Isipokuwa hii nchi yetu tuligawanywa politically.
Yeah.
Mambo ya kisiasa haya. Sawa?
Eh.
Lakini sisi ni ndugu. Sasa kuna ile kwamba sisi ni ndugu, kwamba wanajiepusha na uchokozi usiokuwa na maana, isipokuwa kila mtu anajiandaa ni kesi.
Mm. Eh. Mm.
Korea Kaskazini wana eneo kubwa kuliko Korea Kusini.
Mm.
Unaelewa? Utulivu huo umefanya Korea Kusini wakapiga hatua sana.
Yeah.
Sana, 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 sana.
Mhm.
Si umeelewa Makerembe? Sana.
Mhm.
Si utulivu huo.
Mm.
Walikuwa bichwa bichwa kwamba wala kule Korea Kaskazini kule kuna majumba yetu ya mababu zetu, imani yetu iko kule, wangemaliza.
Hapana.
Wangemaliza. Wakati mwingine ukisema kwamba oh, hawa sio kweli, nani? Hii dunia ni ya Mungu.
Aha.
Wewe umeona wamekuonea, waache.
Eh.
Yuko mwalimu wangu mmoja akamwambia, give the dog its path.
Aha.
Give the dog its path. Mtu ana mbwa mkorofi, mpishe apite.
Mm.
Tuna mbwa mkorofi, mpishe mbwa apite. Give the dog its path. Sasa wewe mnaleta udini, imepanda imeshuka, mnapasuana hapo.
Ah.
Ardhi imekwenda Mwakilembe.
Mm.
Ile ardhi Mwakilembe imekwenda.
Eh. Mm.
Wadau, unanielewa hapo?
Nimekuelewa vizuri bwana.
Bwana, mimi nisije nikakwaza watu bwana, naomba niishie hapo.
Haya, nashukuru bwana.
Haya.
Haya.